Mungu. Wewe ingia tu uulize swali, sio swali hatujakufugia bro.
Sasa nataka sasa tuachane tukijua Yesu ni Mungu.
Hivyo.
Hivyo tu.
Haya.
Ulituambia Yesu si Mungu. Soma hii maandiko. Yohana 14 mstari wa kwanza na wa pili.
Haya.
Na usiende bana, kaa hapa. Haya.
Kama unataka tuende tukijua Yesu ni Mungu, usiondoke hapo. Ndio.
Tufahamishe vizuri. Inasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Ndio. Mnamwamini? Hata haribu tu.
Niendelee ama imetosha?
Ameanza mwanzo tu na kuharibu.
Endelea.
Haya, inasema nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Ndio. Aha. Ndio.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Aha. Mpe mic. Yesu anasema nyumbani mwa nani?
Mwa Baba.
Kwa hivyo Yesu ako na nani?
Ngoja kwanza, nataka tuanze verse 1.
Ehe.
Inasema aje?
Ikiwa
Msifadhaike moyoni mwenu.
Ehe. Ndio.
Mwaminini Mungu.
Mnamwamini Mungu, unasoma vibaya, unaharibu Biblia.
Mnamwamini Mungu. Huyo ni Yesu anaongea. Hapo chini B inasema
Niaminini na mimi.
niaminini na mimi.
Ehe. Kama vile mnaamini nani?
Kama vile mnaamini nyumbani mwa Baba, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. So we have to trust Christ ndio akuwe mlango yetu kuingia kwa Baba.
Ambaye Baba ndiye nani?
Si ni Mungu?
Kwa hivyo Yesu si nani?
Yesu pia ni Mungu. Hauwezi amini Mungu kama si, huwezi amini mtu kama si Mungu.
20:17 Yohana.
20:17 kitabu ni cha Yohana.
Hii wewe na ni .com unashindwa kuelewa hii maneno. Wewe bado kijana mdogo. Teremka chini.
Inasema Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Ndio. Yesu akamwambia usinishike. Yesu anasema hajapaa kwenda kwa Baba. Ina maana Yesu ako na Baba. Mungu atakuwa na Baba. Teremka chini.
Lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie,
Yesu anasema enenda kwa ndugu zangu ukawaambie. Ina maana Yesu ako na mabrothers. Hivi Mungu ana brother na brother ya Mungu naye atakuwa nani? Teremka chini.
ninapaa kwenda kwa Baba yangu,
Yesu anasema anapaa kwenda kwa baba yake, ambaye baba yake Yesu ndiye baba yetu.
naye ni Baba yenu. Kwa Mungu wangu,
Kwa Mungu wangu mimi Yesu, kwa Mungu wangu mimi Yesu.
kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu, Mungu wetu.
Kumbe Mungu wa Yesu ndiye Mungu. Kimu bana, wacha hii mambo, utaenda kuchomwa na Mungu. Hii mambo ya kufanya Yesu Mungu utachomwa. Mungu wa Yesu ndiye Mungu wetu. Wewe wagĩrĩire gũgũtũme kũrĩ athuri a Gĩkũyũ makuhe kĩrĩra. Mathi makuhe kĩrĩra gĩa to kĩrĩra gĩa Gĩkũyũ nĩ kĩrĩra kĩretĩkanĩra na ũngai.
Tulia, tulia, amalize.
Metĩkĩtie Ngai ũmwe, Ngai wa Kĩrĩnyaga, Ngai mũũmbi, ũtaciara, ũtaciarwo. Na rĩu ũyũ mwanake aratwĩra atĩ Jesu nĩ Ngai, na Jesu amenyekana Kenya mĩaka 100 yathirire. Kũrĩ Ngai na nĩ kũrĩ Jesu. Ngai nĩ Ngai, Ngai mũũmbi, ti Ngai mũciari. Ngai ndaciara na ndaciarwo. Lakini tutamwambiaje huyu? Labda apelekwe semina, alale bure akule bure ndio aelewe hiyo. Naona mzee hapo.
Rafiki yetu, karibu.
Yes. Niko na swali.
Unaitwa nani?
Elastus.
Erastus.
Yeah.
Uko na swali? Haya, uliza swali lako Erastus.
Nasikia maandiko inasema mtu mwanaume kuvalia kofia akiwa naomba ni makosa.
Ndio. Wapi imesema hivyo? Hiyo sio makosa. Sikiliza hapo sasa. 16:4 Walawi.
Nishatua 16:4.
Gakobia gaka ti koru ũgĩkĩra. Na ona gaka ti koru no gaka rĩ, gaka nĩ ka haro. Daudi magĩthiĩ haro mekĩraga ngũbia cia kĩng'eti. Nĩ ngũbia cia gũthiĩ haro. Na ti njũru gwĩkĩra, ndũnerwo ndũgekĩre. No gaka rĩ, nĩ ka mahoya. Ũrĩa wakwĩra ndũgekĩre ngũbia nũ? Soma andiko.
Inasema naye ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Ehe. Kwanza maandiko yanasema atavaa kanzu. Unaiona hapa? Takatifu ya kitani.
Atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake,
Atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake.
atafungwa ule mshipi wa kitani,
Wangu sina.
naye atavaa ile kofia ya kitani.
Angalia, atavaa hii ndio kofia ya kitani.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Mpe. Kumbe hata kofia ni hii kofia ni mavazi nini?
Nimesema akiomba.
Kama ni takatifu nitatoa. Nitakwira mũkũrinũ arute kĩremba agĩkĩhoya. No akĩige thĩ. Hiyo ni vazi takatifu.
Si walume ndio walikataa hiyo mambo.
Wa nani?
Walume.
Hakuna mahala umeambiwa usivae kofia. Maandiko yanayokusumbua ni hili. Wacha nikusaidie. Wakorintho wa kwanza 11:5. Hilo ndio andiko linakusumbua.
Ndio.
Kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza
Nataka niwaondoe kwa huo usumbufu, wewe na kila ambaye anasumbuliwa na hilo andiko.
11:5. Swafi ni shatua hii hapa inasema, bali kwa kila mwanamke asalipo.
Ndio. Mbili.
2. Hii hapa inasema, basi na wasifu kwa sababu mmenikumbuka.
Wakorintho wa kwanza 11:5.
11:5 ni hapo ndipo nilipo.
Ndio.
4 inasema, kila mwanamume asalipo
Kila mwanaume asalipo.
au anapohutubu naye amefunikwa kichwa, anaibisha kichwa chake.
Ndio. Mpe. Hiyo ndio shida yako. Maandiko yanasema mwanaume akifunika kichwa wakati anaabudu ni nini? Ni aibu, si ndio? Sai nimefanya nini? Huyu amejibu. Sai nimefunika?
Umefunika. Umefunika.
Nimefunika nini?
Hizo.
Sai nimevaa nini?
Kofia.
Sijafunika nini? Kuna tofauti ya kufunika na kuvaa. Gwikira ngobia na kuhumbira kiongo. Kuhumbira kiongo ni ũũ. Ũkĩhumbĩrĩte gĩothe kiongo gĩũkĩte nginya gũkũ matũ nginya ũguo nĩguo nĩ ũhumbĩrĩte kiongo. Ĩyo nĩ aibu. No wĩkĩrĩte ngobia rĩ, ti kĩ? Ti aibu kũrĩ gwĩkĩra ngobia na kũrĩ kũhumbĩra kiongo. Nyinyi ndio hamuelewi Kiswahili. Kuna tofauti ya kuvaa kofia na kufunika kichwa.
Kwa hivyo ni kusema mwanamke awe amefunika ama
Mwanamke si ufunika. Mwanamke anafunika kichwa yote. Na ndio anafaliwa. Soma 5, mwanamke.
Hii hapa inasema, bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila ya kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake.
Ndio. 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 You are? Kumbe mwanamke ndiye anafaa kufunika nini?
Kichwa.
Lakini si kuvaa nini?
Kofia.
Kofia ivaliwe na kina nani?
Na kina wanaume
Na wanaume wasifunike nini?
asifunike kichwa.
Wanawake wafunike nini?
Kichwa.
Ndivyo hivyo. Hii ndio mnasoma maandiko vibaya. Maandiko yako wazi.
Usiondoke.
Ndio munene. Mimi nataka ukuwe Muislamu tukupe kanzu, wasemaje?
Nimesikia
Jambo.
umerudisha swali yangu. Umerudisha hiyo swali yangu.
Umeridhika kabisa.
Nimesikia.
Haya, karibu sana. Ndio tuwasema hapo unapata bora mafundisho. Sio
Sio tu bora mafundisho bora, yani ndio unayapata hapo. Sio bora tu mafundisho.
Naona hapo kuna jirani.
Mzuri sana. Haya, karibu.
Asante sana, mi naitwa Dan.
Ndio.
Haya, mi nilikuwaga nauliza hivi, si wote ni watoto wa Ibrahimu, eh?
Ndio.
Ismaili na Ibrahimu ni kitu kimoja, si ndio? Sasa nilikuwaga nauliza tofauti kubwa ya kujia wapi ya Waislamu na Wakristiano?
Tofauti ya nini sasa? Tofauti ni hii 15:18 wa Korintho wa kwanza, full dose.
15:18.
Ndio.
Haya, hii hapa, sikiliza maneno.
Ndio.
Inasema, na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Inasema nini? Aha. Ndio. Mpe. Wakristo wamefanya nini?
Maliza yote ndio tuelewa.
Yote nini sasa?
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Aha. Ndio.
Full stop.
Ndio. Msomee hiyo ingine ya chini.
19 inasema kama katika maisha haya tu tumemtumainia Kristo, sisi yani wa Kristo wa maskini wako maskini kuliko watu wote.
Aha. Nyinyi Mpe. Kumbe Wakristo wamefanya nini?
Wamepotea, ndipo inasema eh?
Ndio tofauti. Ndio hiyo tofauti sasa. Wao wamepotea.
Hapana.
Kwani ni mimi nimesema ama ni Biblia?
Wewe ukiangalia tu nini New Testament utaona tumepotea kweli, lakini sio kumaanisha hivyo. Aya hii ni Wakorintho 15 verse ya 18.
Huyo macho ine ni pastor lakini hataki kukaa chini. Ni mmoja wa okole, ameokoka huyo macho ine.
Wacha pia yeye elewe.
Mimi najua huyo ameokoka huyo.
Aya basi Sheikh, wacha nisome tu tafadhali eh?
Ndio.
Okay, verse ya 20 na
Waikara haria tuguthirimithie. Tugwite Muhammad oro riu.
verse ambayo inasema hivi: lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala.
Ndio. Katika wafu limbuko lao waliolala. Kumbe wewe unasoma vizuri na uko juu hai.
Maana mimi niko hai.
Unasoma vizuri.
Sikiza, maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu.
Ndio. Ndio.
Satan is a creation, not haiko real.
Ndio.
Unaniget, unalishika. Haya basi.
Nimekuelewa, sijakushika.
Basi maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu eh?
Ndio. Ndio.
Alipokosa ndio mauti ilikuja.
Nani alikosa?
Si Adamu huu?
Adamu hana dhambi.
Mbona pia
Adamu hana dhambi, alitubia kitambo. Adamu hana dhambi, alitubia. Mpe huyo maiki. 20 Qur'ani. 20 mia na ngapi? Maandiko yanakwenda leo. Inasema na Mwenyezi Mungu akapokea habari za toba zao akawasamehe. Adamu alitubia, na ndio unakuta Mungu anasema hivi katika Ezekieli 18:20. Hebu soma Ezekieli
Haya, kitabu ni cha Ezekieli 18:20.
18:20. Naona muda unatupatia kisogo kweli. Unajua leo ni shamba la mawe Hussein, ukishajua shamba la mawe muda unakuwa baya.
Unajua ni vipi?
Ndio. Shamba la mawe.
Unajua nyundo zimeshikana na makabati.
Ndio.
Inasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Aha. Ndio. Mwana.
Mwana hatachukua uovu wa baba yake, wala baba hatauchukua uovu wa mwanawe.
Aha. Wala haki yake
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake.
itakuwa. Mambo ya kubebeana dhambi hakuna. Na kwanza, kitu cha kwanza, Adam hana dhambi. Na Adam alipokosea akala katika lile tunda, alimwomba Mungu na Mungu akamsamehe. Na hiyo ilikuwa ni kosa yake tu. Hakuna mtu ambaye alipatishwa kosa ya Adam. Kila mtu, Mungu ni mwadilifu. Hawezi beba mzigo wa mtu mwingine kulingana na Mungu. Anasema kila mtu atabeba furushi lake mwenyewe. Kwa hivyo kusigizia Adam dhambi ni makosa. Adam hana dhambi. Sio wao leo unakwenda unalewa unasema umesoma kwa Adam ama dhambi ilianza na Adam. Hapana. Hiyo wewe ukilewa ni wewe. Dhambi yako ni yako wewe mwenyewe. Patie mic.
Yake.
mbona unataja kulewa tu peke yake?
Mpe maiki. Kwa nini nataja kulewa? Sasa ndio nakusafirisha sasa. Wakorintho wa kwanza 5:11. Nilikuwa nimekupatia muda tu.
Some things are better kept unsaid. Ungenyamazia tu. Haya, Wakorintho wa kwanza 5:11.
Okay. 5:11. Nilikuwa ninakuacha tu wewe.
Inasema lakini mambo yalivyo,
Ndio. Lakini mambo vile yanakaa,
naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu
tumeandikiwa ya kwamba tusikae pamoja na mtu aitwaye ndugu mzinzi, tusikae pamoja naye.
akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani
Mtu ambaye anatamani wake za watu tusikae pamoja naye.
au mwenye kuabudu sanamu
Mtu ambaye anaabudu sanamu tusikae pamoja naye.
au mtukanaji
Mtu ambaye anatukanana tusikae pamoja naye.
au mlevi
Au mlevi, kama wewe umekunywa tusikae pamoja nawe.
au mnyang'anyi.
Ndio.
Mtu wa namna hii msikubali Kula naye.
Mtu wa namna hii Wewe ondoka hapo sasa. Ondoka. Ondoka. Ehela au ehela, kama kuna mwingine akuje. Wewe ondoka.
Biblia imetukataza yani abadan kataa.
Sisi tunafuata Biblia, hatuwezi kukupatia hiyo. Hiyo ni katiba. Imesema hivyo. Wewe hata tu. Hata ukijitetea hapa utakuwa kama kuzimia tu. Utateta tu la utaondoka. Mwingine mwenye swali? Ai, huyo nake akili oguo. Ona akili oguo, ite tu moko uria kwa mama pima. Twiragwo njohi ni pombe ni kazi ya shetani, 5:90 Qur'ani.
Mnatakiwa mpunguze.
Punguze, punguza, punguza.
Alafu mbuzi wa Ulaya umemsahau.
Alafu hapa nimeona hii Kirinyaga mutia ria ngũrwe biũ. Yaani o handũ mbucarĩ ya ngũrwe, o handũ mbucarĩ ya ngũrwe. Mbucarĩ cia ngũrwe nĩ nyingĩ kũrĩ cia tũbũri. Ũyũ na kaba mũhingũre cia tũgui. Soma kwanza hiyo kwanza, alafu twende kwa nguruwe kiasi.
15:18.
5:90.
Hajawahi kusikia Wakristo wamepotea.
Ndio.
Aya 5:90 inasema, enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari
Ndio. Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari
na kuabudiwa au kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu
na kuabudiwa na kuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu,
na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli
yaani uganga, wale wanawekaga vibango, mganga kutoka Tanzania anatibu kesi nini, au ni wakora, ni aishie sio. Teremka chini.
na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu
Na kwa vinginevyo. Koguo ona mundu mũrĩu ũkamenya nĩ gĩko. Pombe ni uchafu, ni gĩko, tini ndĩrauga. Pole. Teremka chini.
na ni katika kazi ya shetani
Na njohi nĩ wĩra wao wa ngoma.
wa goma. Basi jiepusheni navyo
Basi jiepushe na pombe
ili mpate kufaulu.
na kamari. Siku hizi ni Betika, SportPesa, hizo zote huwezi faulu, utaishi maskini wa mwisho. Hiyo
Wanasema kuwekelea
ni kuigirira maigirira. Siku hizi hao wengine hata wafanyi kazi, mtu anataka tu apate 100, wengine wanawekeleaga hata shilingi 2.
kichwa.
Kuna rafiki yangu mmoja aliniambia reke njigĩrĩre tu bobu haha tuone ka Arsenal nĩgũcinda shilingi 2. Kamari inakuwaga ni addict, ni bovu sana, mpaka tu bobu kaukaria mundu nginya ukahara. Mungu anasema yote hiyo ni kazi ya shetani. Ingine nimesema nikubushe hapa, hakuna nyama inakuliwa sana kama nguruwe. Wewe kama unakuwa nguruwe, kama hutaacha, kwanza jibashirie kwenda motoni, kwa sababu nguruwe ni mnyama ambaye ameharamishwa na tena ni uchafu. Hebu Walawi 11:7.
Kitabu ni cha Walawi.
Kila mahala nguruwe unakuta imeandikwa ugali choma. Ukiangalia choma yenyewe ni ngui, ni nguruwe. Nguruwe kwanza anafanana na panya. Ũngĩoya nguruwe na ũige mbĩa haha, nĩ ũkuona this is a brother from another mother. Kwani kuna tofauti ya panya na nguruwe? Ũngĩtũiga hamwe tũhanaine biũ na ngũrwe ndĩrĩ rũa. Alafu wewe ũgĩthĩnja ngũrwe no nginya ũkorwo na ithanwa. Wambe ũmĩringe rĩmwe rĩa kĩongo, ũngĩgeria ĩũkĩre ũkĩmĩhutia kahiũ no ũmenye ndũĩ ũrĩa ũĩ we. Teremka chini.
Haya inasema na nguruwe,
Ndio. Na nguruwe, na nguruwe.
kwa sababu yeye anazo kwato,
Kwa sababu nguruwe anazo kwato, nĩ mahũngũ.
ni mwenye miguu iliyopasuka kati,
Ni mwenye miguu iliyopasuka kati.
lakini hacheui.
No nguruwe ndĩcokagia makambĩ, acheui.
Yeye ni najisi kwenu.
Yeye nguruwe ni najisi kwenu,
Msiile nyama yao
msile nyama ya nguruwe.
wala msiiguze mizoga yao,
Yani nguruwe ni gĩko.
hao ni najisi kwenu.
Mmesikia Nakuru kuna watu wameanza kuafektika na homa ya nguruwe. Ndugu yangu, wanasayansi wanasema ukianza kuharisha, na iwe kuharisha kumetokana na nyama na kula nyama ya nguruwe, jibashirie kifo. Onania harĩa ũkenda gũthikwo, ũngĩanjia kũharwo na nĩ ngũrwe ũkũrĩte, onania harĩa ũrathikwo. To mũrimũ ũcio wa kũharwo wa kumana na ngũrwe ndũhonagwo. Wewe ni kufa utakufa. Tena mafuta ya nguruwe inachangia sana kuwepo na maradhi ya moyo. Zaidi ya watu milioni 30 duniani wako na maradhi ya moyo Ambayo imechangiwa zaidi na ulaji wa nguruwe. Wenyeji wengi wenye moyo, maradhi ya moyo wakiwa ni wenyeji wa Marekani, maana wanamuita mbuzi wa Marekani, wako na maradhi hii. Alafu kila nguruwe Mungu anasema wewe ni kama moto. Twende Isaya kwanza, enda Isaya 66 nadhani 17.
Kitabu ni cha Isaya 66:17.
Ndio. Ndio.
Haya, nimefika hii hapa.
Ndio.
Inasema hivi, ni 66:17.
Aha. Ama soma 64:3.
64:3.
5 hivi, 64:5.
Inasema wewe wamlaki yeye afurahiaye.
Aha. 64:3. 3 na taka inahusu nguruwe.
64:3.
Mungu anasema wanaokula nyama ya nguruwe watu hao ni moshi puani mwangu. 65:3 sijui. 3.
65:3.
Aha.
Watu wanikasirikiao,
Sio watu walikasirikiao.
wanishirikishao mbele za uso wangu.
Sio hiyo, sio hiyo.
60 na ngapi? 66
Hebu soma 63:4, 66:4.
66:4 inasema mimi nami nitachagia.
Aha. 5.
5. Lisikilizeni neno la Bwana.
Aha.
Nyinyi mtetemeko kwa sababu ya neno lake.
Iko hapo. Hebu soma hiyo 66:17. Mungu anasema watakoma pamoja walao nyama ya nguruwe, kwa sababu hilo linatoka.
66:17.
Aha.
Inasema watu wale wajitakasao ni 66:17.
Aha. Hiyo ni ngapi? Ndio.
Watu wale wajitakasao na kujisafisha katika bustani, nyuma yake aliye katikati, wakila nyama ya nguruwe
Ndio. Ndio. Aha. Wakila nyama ya nguruwe na nini?
na machukizo na panya,
Maana mtu ambaye anakula nguruwe hata panya anaweza kula, ziko pamoja tu, na hayo ni machukizo. Ehe.
watakoma pamoja, asema Bwana.
Mungu anasema watakoma pamoja, na ndio nasikia katika mojawapo wa kazi ambazo atakuja kufanya Yesu hapa duniani, moja atakuja kuangamiza nguruwe zote, kwa sababu nguruwe ni mnyama haramu. Ukila nguruwe ni kama unakula mafi na ni kama unakula pia mtu, ni haramu kabisa. Na Mungu anasema watakoma pamoja, asema Bwana. 65 nayo 65:3.
65:3.
Imepotea hilo. Kwa hivyo nadhani kufikia hapo
65:5 Inasema watu wasemao, simama peke yako, usinikaribie mimi, kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe.
ndio. Aha. Aha. Ndio. Anza juu.
Ni hapo tu.
Aha.
Watu hao 4 waketio katika makaburi
Aha. Waketio katika makaburi.
na kulala katika mahali pao pasiri, walao nyama ya nguruwe
Ndio. Watu ambao wanakula nyama ya nguruwe
na mchuzi wa vitu vinichukizavyo
na mchuzi wa vitu ambazo Mungu anachukia.
u katika vyombo vyao.
Ndio.
Watu wasemao, simama peke yako, usinikaribie mimi, kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe.
Aha. Usinikaribie. Aha. Katika hao watu wote
Watu hao ni moshi puani mwangu, moto uwakao mchana kutwa.
nini? Kumbe anayekula nyama ya nguruwe ni moto unaowaka.
Mchana kutwa
Kwa hivyo hapa Kirinyaga wale ambao wanakula nguruwe, Mungu anawaona wakiwa nini?
moto uwakao.
Na siku ya kiyama wataenda motoni. Tigani ni kũrĩa gĩko, nguruwe ni uchafu, ni magigi. Biblia imekataza, Qur'ani imekataza, 5:3 Qur'ani inakataza. Nguruwe ni nyama bovu, ate irugaga na maguta. Alafu nguruwe ako na kila aina ya wadudu, ana hookworm, tapeworm, roundworm, minyoo yote iko kwa nguruwe. Nguruwe hata ukipika haivagi, na ikiiva taruga nguruwe yahĩa rĩ, wa make sure nĩ yahĩa wega, woe ndimũ ũitĩrĩrie maĩ ma ndimũ igũrũ, wone nyamũ ikiuma kũu irĩ muoyo, igunyũ. Mũrĩaga gĩko. Teremka Chini.
Inasema bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Mmeharamishiwa nyama mfu.
Mungu anatuambia ametuharamishia nyama mfu Na damu.
Na damu.
Sisi Waislamu hatukuli nyama ambayo haijachinjwa.
Na nyama ya nguruwe.
Na hatukuli nyama na damu, na hatukuli nyama ya nguruwe.
Na kinyama kilichochinjwa si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na kilichokufa kwa kusongeka koo.
Naam.
Na kilichokufa kwa kupigwa.
Ndio.
Na kilichokufa kwa kuanguka.
Ndio.
Na kilichokufa kwa kupigwa pembe na mwengine.
Yaani nyama halali ya Waislamu kwa Waislamu ni yule mnyama anashika anachinja mwenyewe kwa jina la Mwenyezi Mungu. Tigaborika ituke akaringwo ni nithani mugage akiuma kagima. Kauma kagima ino kile nyama na gĩkaringwo gakua. Hiyo nyama tutingĩrĩa ithuĩ Aithĩramu, kwa sababu hiyo nyama kwanza damu imeclot katika mwili wa ile mbuzi. Hata Kikuyu ona Gĩkũyũ matiarĩaga nyama nguo. Thikũ ici nĩo mararĩa nguo. Walikuwa hawezi kula kitu ambacho kimekufa kabla ya kuchinjwa. Wazee wa Kikuyu ilikuwa lazima wachinje, damu imwagike ndio wakule ile nyama. Lakini siku hizi kai twahanire Turukana akiri nguo ũguo nginya nĩ ngari nĩ ũrogotire. Ngũkũ tũroya cia kũnyonga, ngũkũ ĩranyitwo mathagu ũguo ĩkanyitwo ngingo ĩkahiũrio ũguo ĩkaguthwo. Hiyo ni nyama haramu. Sisi Waislamu hatukuli nyama aina hiyo. Kwa hivyo kufikia hapo nadhani tumekamilisha mkutano wetu hapa katika mji wa Kerugoya, na tutapatana tena Mungu akipenda. Tutapanga tena na tutakuja. Na sasa siku ya leo, kesho tulikuwa tuingie Mwea, lakini kwa sababu ambazo haziwezi epukana hatutaingia Mwea, bali tutakuwa katika usafiri mpaka katika Kiambu County kule Githurai 45. Kwa hayo machache tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie. Kwanza tunamuomba Mwenyezi Mungu amteremshie rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kusikia haki kuwa ni haki na tukaweza kufuata, na tuwe ni wenye kuona batili kuwa ni batili na tukaweza kuepuka.
Amin. Amin. Amin.
Tunaombea nchi yetu tena amani wakati huu wa kipindi hiki cha uchaguzi.
Amin.
Tunaomba Mwenyezi Mungu akamilishe haya maneno ambayo yako mbele katika nchi ya Kenya kwa amani, iweze kukamilika na nchi iweze kuendelea kwa amani.
Amin ya Rab. Amin ya Rab.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.